Cairo, Washington.
Bado tukisalia katika kaunti hiyo ya Kilifi, serikali ya kaunti ya Kilifi ikishirikiana na mashirika ya kijamii imebuni mswada mpya utakaotumika kuratibisha maswala ya ardhi katika eneo hilo. Kulingana na Gavana Gideon Mung'aro, mswada huo ambao utapelekwa kwa wananchi kwa maoni utakuwa na hazina ya ardhi ambayo itatumika kununua ardhi na kuwapa maskwota. Halima Mohamed ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha elimu cha Pwani amesema kuwa mswada huo ukipita pia utawezesha kaunti hiyo kukusanya ushuru zaidi kutokana na ardhi. Naye mkurugenzi wa Haki Afrika Yusuf Abubakar akisema kuwa tayari shirika lake limeanza kuhamasisha vijana kuhusu umuhimu wa kumiliki ardhi na jinsi ya kunufaika kimapato na ardhi hiyo.
Leo hii tuko hapa tume hand over draft Kilifi County Land Policy ambayo inaangazia tatizo la ardhi sugu na pia kujaribu kusettle squatters within Kilifi County. Document hii ambayo tume hand over hapa leo ni kuhakikisha ya kuwa county government inaweza kuresettle squatters, inaweza kuangalia zile lease ambazo zime expire ili kuweza kuleta mbinu tofauti kwa Kilifi County iweze kuendelea mbele. Hususan ni kuhakikisha county inaweza kucollect revenue katika kaunti yake.
Tumefanya research tukaona kwamba katika kupeana ardhi serikali huwa ina wasahau vijana. Kwa hivyo moja ya mapendekezo katika hii land policy ni kwamba wakati ardhi inapeanwa kuwe na asilimia fulani ambayo inalenga vijana wa jinsia zote mbili. Sasa hii tuna imani itaongeza uchumi, kipato kwa wananchi na kipato kwa kaunti, na uchumi wa kaunti utainuka na uchumi wa nchi pia utainuka kwa kadri kubwa.
Natumai hii itatusaidia pia kuwa na mikakati ya ardhi zile ambazo ni za absentee landlord, ardhi ambazo wenyewe watu wameishi hapo ndani wanaweza kujinunulia. Tuwe na land fund ya kaunti hii. Kwa hivyo tuko na mikakati mingi inaendelea, bado tunataka tuende kwa public participation. Nataka kuwa na mkutano na viongozi wa MCAs wa county assemblies so that sote tuwe laini moja katika mchakato huu.
Leo hii tuko hapa tume hand over draft Kilifi County Land Policy ambayo inaangazia tatizo la ardhi sugu na pia kujaribu kusettle squatters within Kilifi County. Document hii ambayo tume hand over hapa leo ni kuhakikisha ya kuwa county government inaweza kuresettle squatters, inaweza kuangalia zile lease ambazo zime expire ili kuweza kuleta mbinu tofauti kwa Kilifi County iweze kuendelea mbele. Hususan ni kuhakikisha county inaweza kucollect revenue katika kaunti yake.
Tumefanya research tukaona kwamba
Na mtazamaji.